Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Dominika hii ya kwanza ya Kwaresima inatualika tutafakari juu ya vishawishi. Na katika ulimwengu huu vishawishi vitatu vinatutesa sana. Kila mmoja wetu, iwe kwenye familia, iwe kazini, iwe popote pale, iwe katika uongozi wowote ule, na katika mataifa. Kishawishi cha kwanza ni anasa. Anasa ni kishawishi kikubwa sana hiki ambacho wakati mwingine kinavunja ndoa, wakati mwingine kinafanya watu wasijiandae vizuri hata katika ndoa, wasifanye uchaguzi sahihi. Nampenda huyu kwa sababu ana pesa, mimi ni mvivu nilelewe na huyu, na kwa sababu hiyo anatafuta hilo, na matokeo yake sasa naingia katika mtego huo, ndoa haina maana, na matokeo yake hata maisha au maisha ya familia hivi hivi, uchumi umeyumba kidogo, mambo yanaharibika katika familia hiyo, na tunajionea hivyo, na tunaona watu wanakimbia, wanatelekeza familia zao hivi kutafuta anasa. Ni kishawishi kibaya kinatesa katika dunia hii. Lakini kishawishi cha pili ni madaraka, kutafuta madaraka. Hichi ni kishawishi kikubwa vile vile. Tunaona si tu katika ulimwengu, katika siasa, hata katika kanisa, hata katika familia zetu. Nani mkubwa? Na kinakuwa ni chanzo cha ugomvi, kutukanana, kupigana, cha maana hujanisikiliza mimi, hujafanya hiki nimekuamuru, mimi ni fulani, kujionyesha mimi nina nguvu na kwa sababu hiyo natawala. Na hatuangalii hata siku moja kwamba madhara yake ni nini. Ni kishawishi kikubwa sana kinachovuruga amani. Tunaona saa hizi kwa mfano Ukraine na Urusi, kuna vita huko. Nini? Madaraka, nguvu, nataka nionekane. Hili ni tatizo na ni kishawishi kibaya. Lakini kishawishi kingine cha tatu ni kishawishi cha ufahari. Na kishawishi cha ufahari, mimi kuliko huyu. Ana nini huyu? Mimi ndio mwenyewe. Navaa vizuri, nakula vizuri, na nyumba nzuri, naongea vizuri. Vinatutesa katika maisha yetu, tunashindwa kuongea na kuvumiliana, na matokeo yake tunatukanana au tunapigana au tunanuniana na hakuna amani. Na haya yanatokea hata kanisani, hata kati yetu sisi wenyewe. Vishawishi vitatu. Na vishawishi vitatu hivi ndivyo tunaviona Yesu anapigana navyo jangwani. Lakini mpaka uende jangwani kwa ajili ya vita, tunaambiwa katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo ameshinda vishawishi hivi. Lakini tunajua kwamba alitoka kwenye ubatizo Yordani, akawa amejazwa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho Mtakatifu mpaka jangwani. Ili uingie katika vita hii na katika ushindi, uongozwe na Roho Mtakatifu, ujazwe na Roho Mtakatifu. Na wote tunaye Roho Mtakatifu, tumebatizwa. Nani hajabatizwa? Kila mmoja wetu hapa amebatizwa. Na ulipobatizwa ulipata Roho Mtakatifu, ulipata kipaimara, ukaimarishwa uwe askari wa Yesu. Tuna Roho Mtakatifu. Lakini tunapomwachia tunakuwa kitu kingine. Ndio maana sasa tunaanguka miereka kila wakati, kila sehemu yoyote tunayoenda. Tunaferi katika kazi zote tunazozifanya. Yesu akiwa amejazwa Roho Mtakatifu, kaongozwa na Roho Mtakatifu na Roho huyo mpaka jangwani, vishawishi vitatu hivi akavishinda. Kishawishi cha kwanza tulichokisikia katika Injili ya leo, Yesu anaambiwa yuko katika njaa, Anaumwa njaa siku 40 hajala. Tunaambiwa kabisa hatimaye akapata njaa. Sasa wewe unapata njaa unataka kuiba. Lakini Yesu amepata njaa, anaanza kushawishiwa na ana uwezo. Ndio kishawishi cha kwanza, anaambiwa sasa, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Ina maana gani hiyo? Maana yake umwana huu wa Mungu huu utumike kibinafsi, kujinufaisha yeye, atengeneze mikate kule jangwani. Na ndio maana tunaona kwamba kishawishi kilivyotumika katika injili ya leo si kishawishi kwamba fanye vibaya, yani kishawishi cha kujaribu tunaweza kusema kwamba uaminifu na thamani, kumjaribu uaminifu wake na thamani yake, ambavyo vinatupata kama nilivyosema anasa hii, wewe una thamani, wewe ni mwaminifu. Anasa inakufanyeje? Nataka nipate pesa hizi hizi, nakuwa mwizi. Nataka nipate hivi hivi, natoa rushwa. Nataka nifanye hivi, nataka hivi. Kirahisi tu. Thamani yako inakuwa ni nini sasa? Na uaminifu wako uko wapi? Umesha uharibu. Tunaona hapo. Lakini Yesu ni mwaminifu kwa Baba. Anajua kilichomleta katika ulimwengu huu. Na njaa si kitu kwake, ila mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa. Na ndio anasema anashinda. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana, kama tulivyosikia katika shangilio leo. Atapata huko, atashiba. Tunaambiwa hivyo katika hili. Na ni kutokana na hili akashinda. Shetani hajamwachia, bado amemshikilia. Sasa anampeleka juu na kumuonyesha falme za dunia. Maneno yaliyotumika katika injili hii kwa lugha ile ya mwanzo kabisa ni oikumene, na upande mwingine basilea. Oikumene ni kisiasa zaidi, ulimwengu huu ulio na utawala wake, tunaona nchi hii na nini na vyote hivi. Lakini basilea utawala zaidi wa Mungu. Kwa hiyo hii oikumene inapingana na basilea. Kisiasa hii inapingana na utawala wa Mungu. Anashawishika huyu, anamshawishi ili aweze kumsujudia, ili apewe haya. Tunaambiwa kwamba ameshinda hilo, anakuwa mwaminifu kwa Mungu, na tunaona kwamba anasema kabisa kwamba mimi siwezi nikafanya vitu kama hivi, ninamwabudu Mungu peke yake, wewe siwezi kukuabudu wewe. Ameshinda kishawishi hicho. Lakini cha tatu, pamoja naye anampeleka kwenye mnara Yerusalemu. Na tunajua kwamba Yerusalemu nini kitatokea kwa Yesu. Tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresma, naanza tujue kwamba ni safari ya Yesu hii. Ataenda Yerusalemu, mambo yataishia pale, ndio atakapouawa. Ndipo pale watakapomkana, ndipo pale ambapo watasema asulibiwe. Wale waliosema mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni, watasema asulibiwe, na hata mmoja hatasema jamaa amekosa nini. Tunaona hili katika injili hii kwamba sasa anapelekwa pale, sasa jitupe. Na sasa hiyo tunaingia sasa ufahari, yaani Yesu atumie nguvu zake zile zote za kimungu kwa ajili ya upumbavu tu kujirusha. Na jaribu hili ni jaribu la we Yesu, unapendwaje na Mungu? Unapendwaje na Mungu hapa wewe? Kwa hiyo jirushe sasa tuone hivi. Anajaribiwa hivi, lakini anashinda. Na haya tunayapata katika sala ya Baba Yetu tunayoisali kila siku, Baba Yetu. Kuna maombi matatu ambayo yanaendana na hivi vishawishi ambavyo Yesu amevishinda. Cha kwanza, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Kazi tunayofanya, vyote tunavyovifanya hivi si nguvu zetu. Tunayofanya haya yote haya si nguvu zetu, ni Mungu anatujalia. Na ndio maana unapoenda kazini, sasa utupe leo mkate wetu wa kila siku. Leo hii kabidhi kazi zako kwake, na vyakula vyote unavyopata na nini ni Mungu anakupatia. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, ni Mungu anatusaidia.
Lakini kitu kingine katika Baba Yetu ambao tunaomba ombi lingine hilo, tunaona anasema unisujudie kwa kuona falme hivi. Na Yesu anaangalia ufalme wa Mungu, sio ufalme wa kidunia hii. Na tunaona katika ombi la Baba Yetu ambalo tunaambiwa sisi tujifunze, ufalme wako ufike, utawala wako ufike katika maisha yetu, uongoze maisha yetu, si kitu kingine. Ni ombi hili ambalo linatokana vile vile na kishawishi hiki. Lakini sasa kingine kile ambacho sema jitupe na nini na nini na nini, vitu kama hivyo. Jina la Bwana litukuzwe, jina lako litukuzwe. Hivi haya maombi matatu yanaendana vile vile na vishawishi hivi vinavyotokea ambavyo tunaviona. Lakini pamoja na hayo kuna vishawishi ambavyo vinaendelea kutuelemea kama waumini, kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na vile vile katika kazi zetu, hata katika sala zetu. Kwa mfano sasa tuko katika kipindi cha Kwaresima. Inabidi tuje kwenye njia ya msalaba kila Ijumaa. Popote pale ulipo. Wengine nawaona kule St. Joseph saa 6:20 njia ya msalaba inaanza pale. Inatakiwa katika kipindi hiki ni ibada muhimu, tunajichotea neema hapo. Lakini kuna mtu asiweze kwenda. Sasa kishawishi kinachokuja hapa ni kishawishi gani ambacho kinatutesa? Kishawishi kinachotutesa hapo, Waingereza wanasema ni futility. Hamna shida. Mbona leo wewe hujaenda kanisani? Hamna shida. Wewe mbona leo hujaenda kwenye jumuiya? Hamna shida. Huo ni shida eh? Huo ni tatizo. Na wala ushituki. Jumapili nzima uko nyumbani Mkristo uliyebatizwa wewe, lakini huo ni shida eh? Mbona leo hujaenda kanisani? Hamna shida. Wewe ni Mkristo uliyebatizwa ambaye tutasema kwamba anaishi Ukristo wake, kwa sababu Ukristo sio vazi. Ukristo wetu si namna ya kuongea, ni maisha. Na Ukristo utaonekana katika sala. Sasa wewe usali, hamna shida. Jamani, kuna kuabudu Ekaristi Takatifu kila Alhamisi, hamna shida. Huende futility. Unaenda wewe unaona usipoenda sawa tu. Hushituki, hakuna kinachokuelekeza, hakuna kinachosema kwamba ufanye vizuri hivi. Hili ni tatizo na linatutesa, ni kishawishi kibaya ambacho kipo na sisi na kinatutesa, kinatuongoza. Lakini jambo lingine ambalo ni kishawishi kinachotutesa sisi kama waumini ni kishawishi cha njia ya mkato. Naumwa leo hii, nataka nipone leo. Ni kishawishi hicho kama tufahamu. Leo nataka si nini, nataka nifanye hivi leo, nataka nipate hela hizi leo, nataka nifanye hiki leo. Hiki kimetutesa na kimeharibu imani yetu. Na ndio maana sasa tunaporudi, tafakari Kwaresima, lazima tuangalie hii shortcut, njia ya mkato. Nataka niwe tajiri, niko tayari hata kuua mama, niko tayari kuua wazazi wangu wote, hamna shida, nipate mamilioni. Nataka kufanya hivi, nipo tayari kutupa familia yangu. Nataka kupata hiki, niko tayari, yani kupata njia ya mkato. Wananiambia utapona leo, naenda naacha hata imani yangu. Si haya yametupata. Na tumegubikwa na wingu ambalo limetufanya tuwe vipofu, tusione hata tatizo. Mimi nikisaliti imani yangu naona sawa, najiendea zangu. Wakati tuko pamoja nilikuwa nawaelezea, nasema jamani, watu naona wanaendaenda hapo kwa Msuguri hapo. Wanaendaenda hapo. Watu bado wanaendaenda pale Kawe pale. Kuna wengine walikuwa wanaongea hata padre aseme namna gani, lakini siwezi Nikaacha kukanyaga mafuta. Tayari huyo ni kipofu tayari. Haelewi anachokifanya. Shortcut. Naumwa mguu, nikakanyage mafuta. Nitapona leo. Nina tatizo kwenye familia yangu, nataka liishe. Niende kwa kuhani, niende kwa nabii, litaisha. Njia mkato ni kishawishi kibaya kinachotutesa sisi watu. Lakini kishawishi cha tatu kingine kinachotutesa katika maisha yetu na katika Ukristo wetu ni ile ya kuahirisha. Nairisha mambo. Wewe leo umekosana na mwenzako, mnanuniana, tutapatana kesho. Wewe leo hii unaona kabisa kwamba ujaja kanisa, unabidi uje kuna 1 2 3 kesho. Unaona mwenzako mgonjwa ambapo inabidi uende muone, ni tendo la huruma kwenda kuona kwa wagonjwa. Inabidi niende kumuona leo, kesho. Alafu matokeo yake amekufa. Sio unafanya nini wewe? Na wengi wanakufa wana vinyongo. Ndio maana unakufa unahangaika sana yani. Ukienda unaangalia mwili wako unajua kabisa huyu jamaa huyu hajafa kwa amani. Umetanua macho yako hivi. Ni kutokana na matatizo haya kwa ajili ya kuahirisha. Leo kuna njia ya msalaba inabidi tuende kusali. Leo hapana, kesho. Na hili lilimtesa sana Mtakatifu Agustino katika kuongoka kwake. Lakini inabidi niweze kuachana na mambo haya kesho. Mwisho wakati ameongea, hakuna jina linaitwa, hakuna siku inayoitwa kesho. Kila kitu ni leo. Toa uamuzi wako leo. Tunajenga kanisa, sio? Tunajenga kanisa letu hilo. Je, tunapotoa michango tumewahi kufikiria kwamba ni ibada? Leo tunaambiwa katika somo la kwanza kwamba unapokuja na kikapu chako, wale Waisraeli wanaambiwa kwamba unakuja na kikapu cha malimbuko, mazao ya kwanza unamtolea Bwana. Utafika pale altareni, utampa kuhani. Baada ya hapo utasema, baba yangu alikuwa ni Mwalemi aliyeenda Misri kule kama mgeni, na baadaye akakuwa huko, kawa taifa kubwa, likatumikishwa. Mungu tukamlilia Mungu, Mungu akatusikiliza, akaweza kusikia sauti yetu, akatukomboa kwa mkono wa ajabu, akatuleta katika nchi hii yenye maziwa na asali. Leo nakuletea sehemu ya mazao haya. Naona ibada hiyo Si kama tumewahi kufikiria. Kwa mimi natoa mchango wangu huu kwa ajili ya ujenzi, natoa sadaka yangu hii, naenda pale najongea altareni. Na jongea altareni hapa ni ibada naifanya. Tunaona katika Injili tukumbushwe kwamba napoenda kutoa sadaka nikumbuke nilikotoka. Somo hili la kwanza, nikumbuke nilikotoka. Angalia nilikuwa naumwa, angalia nilikuwa na matatizo haya, angalia nilikuwa na hiki, leo najisikia niko hivi. Na kwa sababu hiyo nakuja kutoa sadaka yangu hii, ibada hii. Sio kama tumewahi kufikiria hilo. Naleta mchango wangu huu wa ujenzi wa kanisa, ibada. Kuna neno nimelitaja. Tunakwenda hivi tu, ndio maana wakati mwingine hatujui hata wapi ni patakatifu. Tunajiendea kama tunaenda sokoni tu, yani unapoenda sokoni sawa, na unapoingia kanisani na unapofanya chochote unaona sawa tu. Sawa, yani unapoingia kanisani unajua sawa, unapopika sawa, hujajua kwamba kuna Yesu, niende kwa adabu. Na kwa sababu hiyo nimejiandaa vizuri na moyo wangu, na kwa sababu hiyo nimevaa vizuri, na kwa sababu hiyo naenda pale kwa adabu. Si kama tumewahi kufikiria hili. Tunaambiwa katika masomo yetu ya leo, Yesu ameshinda vishawishi akiwa amejazwa Roho Mtakatifu, akiongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi tumeshinda vishawishi hivi tu, wafuasi wake sisi ambao tunafuata nyayo zake.
Na alituambia, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda ulimwengu. Na kwa sababu hiyo twende. Tuna moyo wa ibada sisi. Tunapokuja kanisani tumewahi kutolea, yani kwamba nimetoka kula hata kusali nimesali. Mwingine anakurupuka tu kitandani, vup kanisani. Hata masomo ya kesho ni yapi? Mwingine hajajiandaa hata juu. Kianza kufanya mtihani humu watu wataangalia chini wote. Sasa jamani, somo la kwanza lilitoka wapi? Mwingine hajui hata saa hizi, yani kusema kwa somo la kwanza limetoka wapi? Na somo la pili limetoka wapi? Na injili imetoka wapi? Hata ufafanuzi tu wa masomo umeendaje? Wala mawazo yote yako kwenye biashara, mawazo yako yote yako Jumapili ya leo inabidi nikitoka hapa, yule anaongea mno, nifanye 1 2 3, nataka nikakanyage mafuta, nataka nikafanye hivi, hiyo tu ndio nawaza hivi. Najiandaa kama mwana Mungu. Siku ya leo ni siku ya Bwana. Ni siku ya Bwana, Dominika. Na kwa sababu hiyo ni siku ya pekee kwangu ya kwenda kumwabudu Mungu wangu. Na hivi nisikurupushe. Wengi wanakimbia hata kabla ya baraka. Tunakimbia sasa, kwani tusijaribiwe kirahisi hivi? Kwa sababu ya kukimbia, naenda kuwahi kitu fulani si wapi. Hili ni tatizo linalotutesa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuangalie hayo na tujifunze haya na tuelewe, tuongozwe na Roho katika kushinda vishawishi vinavyotutesa. Turudishe moyo wetu wa sala, turudishe moyo wetu wa imani, na tumuone Mungu kwamba anatenda kazi katika maisha yetu. Na yupo na sisi katika maisha yetu. Anatuongoza katika maisha yetu. Anatulinda, si nguvu zetu. Tukifanya hivyo hata dhamiri zetu zitakuwa hai na tutaongozwa inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.